Wewe uko class 7 wewe, uko 8 sasa. Aleti bado wewe sio ya nino bwana, shika hizi mbili lakini. Sawa, zare yako. Wale ambao uko 8 sasa. Haya, nenda nenda nenda. Naam. 505, 505. Haya.
Na vile vile tunatoa shukrani kubwa kwa spika wa kaunti ya Mombasa ndugu yetu Harub Khatri kwa uwezo wake aliniita ofisini kwake na akanipatia amana ambayo ni shilingi 52,000.
Na Abu Islam upande wa TVET, hiyo ndio dream yangu ndani ya Mvita, kwa sababu kusema ukweli sina nafasi, mimi sina dream ya kujenga secondary school, kwa sababu secondary school ndani ya Mvita ziko za kutosha. 17 schools tuko nazo za public schools, na hatuna mahali tutasema tutakuongeza skuli. Ukiangalia vile zile skuli tatu zilizojengwa na viongozi waliopita, Najib Balala sorry, skuli 4 na Abdulswamad skuli 1, skuli 5. Ibidi wakate viwanja vya mpira nusu wa mashule ndio wapate kuweka secondary school. So mimi dream yangu ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza kabisa tutachukua fursa hii kuwaalika wageni wetu nyote, wageni watukufu, wazazi, wanafunzi na vile vile maratibu. Lakini kabla hatujaanza hafla yetu, tutafungua kwa kusoma Qur'ani. Na hapa hatuko matangani, hatukuja mazishini kuzika, lakini wengine watu sura wanzikunda, sijui kwa nini. Kila mtu atakana awe you are smile. Ndio mara nyingi nawaambia kama we hujapata mtu wa kusmile naye ufanye nini? Weka kioo, jiangalie, alafu smile, uone utasmile utasmile. Kwa hivyo tumekuja katika kusherehekea hapa, hatukuja matangani. Kwa hivyo kila mtu awe atasmile, na mwanafunzi ambaye hata smile nitamrudisha nyumbani hapa. Kwa hivyo wacheni tuanze kwa kufungua hafla yetu kwa kusoma Qur'ani. Atakayetusomea ni imamu wetu, mmoja katika maimamu wetu wa Masjid Musa, naye si mwingine isipokuwa Sudais. Nafikiri wengine tunaijua sauti ya Sudais katika kusoma Qur'ani, haswa kukiwa na maharusi, pengine kina mama wako sehemu nyingine wakasikia kwa kusoma Qur'ani, mara nyingi yeye ni shughuli yake yeye, lakini mke ni yule yule mmoja, kwa hivyo amezuia pale pale. Haya, Sudais, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Barakallahu fika. Huyo ni imamu wetu Sudais. Wengine wanafunzi wanaangalia na kaka pilot eh? Kwa mara nyingine tena wazazi wetu, kwanza mtatusamehe wale ambao wamesimama, na nafikiri nilizungumza vizuri nikasema watakaokuja mbele watawahi na watakaokuja kuchelewa pengine huenda wakakosa nafasi, lakini si kwa kutaka kwetu, isipokuwa sehemu yetu hii hapa ni kubwa ya kutosha. Lakini wageni mashallah, wazazi mumeitikia mwito na mmehudhuria kwa wingi. Kwanza nafikiri nitaanza kwa introduction. Kwa introduction, Mr. Shaban, utasemaje kwa Kiswahili? Utambulisho, sio kitambulisho, utambulisho amesema. Na nitaanza kwa upande wangu wa kushoto. Wale kule ni walimu. Kwanza kule ni Mr. Amer, mwalimu wa hesabu. Anayefuata ni Mr. Salim, pia vile vile mwalimu wa hisabati. Na huyo mwingine hapa ni Mr. Shaban ambaye anafunza wanafunzi wetu somo la Kiswahili. Wengine hawakuweza kuhudhuria, nitataja majina yao baadaye kwa haraka haraka tu. Huyo ambaye yuko wa kwanza kwenye kiti, huyo ndio chairman wa Musa Education and Community Welfare. Kuna kamati ya Masjid Musa mbali. Hii kamati ya Masjid Musa ndio imezaa Musa Education and Community Welfare, na huyo ndio Munir Bashamah ndiye chairman. Anayefuata huyo ndio imamu wetu Imam Sudais ambaye ametufungulia na kisomo cha Quran. Anayefuata hapa ambaye unaona madevu yake ameyapamba mashallah ng'ara, ambaye ni Sheikh Ali Mahfudh, lakini maarufu tunamjua kama Ali Kah. Ali Kaha yeye ni katika kamati ya Masjid Musa, na vile vile wakati tunapokuwa na hafla kama hizi yeye huwa anawaahidi wanafunzi zawadi no. Nafikiri leo yuko hapa na inshallah mutaziona, na pengine mweza kumwona yuwatoka kabla zawadi hazijatoka, mkama mpeleka na mato namna hii, msione kwamba yuenda mbali, pengine atakuwa yuenda kuzungumza na simu, kwa sababu unapoahidiana na mtu na unatamana yeye kisha alafu ghafla yuondoka. Nitawapa kisa kimoja muteke tu, kwa sababu naona sura kidogo ziko. Kuna bwana aliagana na tajiri fulani wakutane msikiti fulani, na hali kama mnavyozijua ni ngumu. Sasa kwa ni masala ya mapeni, matajiri wenyewe ukimpata kwa simu basi wambahati. Alipompata kwa simu akamwambia tuonane msikiti fulani time ya dhuhuri. Yule bwana sawa, lakini katika kutia neno kupilika pilika zake akachelewa. Akifika msikitini ampata rakaa ya mwisho, na yule tajiri ampata kuanzia rakaa ya kwanza, na tajiri hana time ya kusubiri. Sasa imamu alipopiga salamu, tajiri akaleta uradi wake kidogo, iwainuka ienda zake. Yule jamaa bado hajamaliza swala, ameinuka sasa yukamilisha swala yake. Akiangalia afanya hivyo, mwana tajiri huyu watoka, alitoka naye tu na yeye pale. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, Sheikh Ali Kaha tuko naye. Huyo hapa young man handsome, ni mzee wetu ambaye tuna maarufu Babu Ali. Babu Ali, ukisikia motivational classes za Mandhry, yeye ndio mwenye kuendesha hizi, na mashallah mchango wake ni mkubwa sana kwa vijana. Kila siku ya Ijumaa yeye yuko na motivational classes kule Masjid Mandhry. Wanaalikwa watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali kuja kuzungumza na vijana wetu. Wakatikati huyo nafikiri yenyewe ajieleza yenyewe, yuko katikati amekaa kaa bosi, eh? Hakukaa kaa bosi, yeye ndio bosi. Ukisikia bosi Shabi ndio yeye, ndiye chairman wa Masjid Musa Committee. Mashallah, chairman mkakamavu, kwa maana yeye alipitia siasa. Kwa hivyo utakavyokuja yeye atajua namna gani atakabiliana na wewe. Mimi mwenyewe mwalimu, lakini pale Na kunja mkia, kwa sababu wanasiasa twawajua. Kwa hivyo mashallah, Allah amzidishie busara na hikma. Anayefuata hapa ni Profesa Abdul Latif Isaji. Wazazi ambao mko kwenye grupu, nafikiri mliona klipu yake, grupu ya 2023. Kuna wale wengine grupu ya 2022 watashangaa, hatuijui kwa sababu kuna grupu nyingine. Aliwahi kuja hapa akaja akazungumza na wanafunzi wetu mashallah, na walifurahi na walifaidika. Profesa Isaji yeye ni lecturer wa Nairobi University. Kwa hivyo na yeye mchango wake wa Masjid Musa ni mkubwa sana. Nafikiri huwa kuna changamoto ambazo watazipata, lakini mchango wake nitauzungumza baadaye. Anayefuata hapa mwamjua? Ha? Watu wa kike maajabu, mwasema hamumjui. Nani asemjua huyu? Nyinyi mwatushangaza sasa. Mwamjua nani? Sheikh, sijasikia. Sheikh Yusuf bana maarufu sana. Kwa hivyo Sheikh Yusuf Abdi, wale ambao hawajamuona leo ndiye huyu hapa mwenyewe. Kwa maana kuna wakati alikuwa aje, nafikiri mwaka jana hakuja. Basi baadaye watu walinilaumu sana, wanafunzi walikuwa tunatamani tumuone Sheikh Yusuf, hakuja. Na pia jana nikizungumza naye nikampa maneno yale yale. Na leo mashallah Sheikh Yusuf Abdi yuko na sisi karibu. Anayefuata naye pale ni Sheikh Abu Shuraim. Abu Shuraim ndiye mmoja katika kamati yenye nguvu, akiwa chamani wao ni Sheikh Yusuf Abdi katika nino wanaojiita community, wanasema itaje ile AQ with community. Kitambo ilikuwa ni AQ with youth, lakini sasa ni AQ with community. Mara nyingi mnaona katika mitandao kama mtu ni mgonjwa, ana maradhi, ahitaji pengine kusaidika kwa njia fulani, unaona Sheikh Abu Shuraim anakuja kisha wanatafuta wafadhili wanafanyiwa. Kwa hivyo yuko hapa, na kama kuna yoyote pengine mbeleni anayekuwa na shida yoyote, basi akimtafuta Sheikh Abu Shuraim atasaidika. Na kwa wale mabarobaro ama wazee ambao pengine wanataka kuongeza mke wa pili, sijui ukasema namtafuta Abu Shuraim na mimi, hata utasubutu kwanza uoneshe kwenye ma TV kwamba ama kwenye mitandao watakafanywa mchango na Abu Shuraim, wataongeza mke wa pili, na mke wako tayari wafanyaje? Iwasikia na wajua kina mama walivyo. Kuna mzee mmoja kwa yojiwa kuhusu mambo kwa mke wa pili, hajui kama alikodiwa, akaeleza muhimu sijui nini nini nini, akaambiwa kuna kamera pale, sala la saa hiyo hiyo. Na huyu anayefuata pale ni ndugu yangu ambaye alikuwa ni kansela wakati fulani, Kansela Ali Nur upande wa Kingorani, na mashallah yeye pia vile vile ni katika kamati ya elimu ya shule yetu hapa ya Majengo Primary, na hivi sasa mashallah inafanya vizuri na tuna wanafunzi hapa kutoka Majengo Primary. Kwa hivyo Sheikh Ali Nur, karibu sana katika kamati yetu hii ya Masjidi Musa na hafla yetu. Huyu hapa pengine kamera mpate vizuri, ni ndugu yangu anaitwa Abbas Wazir. Abbas Wazir tumesoma naye darasa moja tulipokuwa tuko secondary, na mashallah ni mmoja katika advisory committee wa hii Musa Education and Community Welfare. Anayefuata pale huyu kijana wa Kiarabu, wenyewe wasema chifu wa kwanza wa Kiarabu, chifu wa kwanza Mwarabu ndio huyo Adel. Mashallah, huyo ni assistant chief wa Majengo, naye ni Adel. Kwa hakika nafasi hii yuastahiki miaka yote, miaka yote. Adel huwa ndo anachukua video hapa akitupiga mapicha, lakini safari ile level yake ishakuwa tofauti. Kwa hivyo na yeye pia amekaa na yeye apigwe picha sasa inshallah. Anayefuata pale ni Awadh Al-Amri. Awadh Al-Amri ni assistant treasurer wa Masjid Musa committee. Kwa hivyo Sheikh Awadhi, karibu. Na yule ambaye yuko nyuma ya Profesa Isaji, yule ni mkongwe katika upande wa elimu, ni Sheikh Salim. Sheikh Salim yeye alifunza walimu wengi walipitia mikononi mwake, na yeye mkewe, na mpaka sasa ile kazi ya ualimu iko katika damu yake. Maana sengine akiniona mara shara shanirekebisha pale pale na ashari taya basi, lakini kwa sababu iko ndani ya damu ndio hivyo. Nafikiri tutakuwa tumekamilisha. Wapiga kamera hawa hapa, tunaye ndugu yetu hapa Almizaj Hussein, na vile vile tuna Abu Shuraim. Kwa hivyo huo ni utangulizi mfupi tu kujua hawa ambao wako hapa mbele, na hawa nafikiri ndio watu muhimu yani katika hii hafla kuwa introduce. Hapa mbali kuwa kuna wengine ambao wamekaa, lakini hapa ukiona kuna hizi soda na kuna hivi, nafikiri mtaelewa tu kwamba hii ni high table, eh?
Na wanafunzi tuwaambia hivi, hawa wageni wetu, manake hamkupewa soda nini. Yoyote atakayeumwa na tumbo, hatutafanya maneno, sawa? Atakwenda hospitali, ataniletea mimi bili. Akileta bili, kwa fupi, nyote ambao mko hapa mtabidi muchange mulipe. Kwa sababu ya nini? Jito. Kwa hivyo nafikiri baada ya utangulizi huo tunarudi tena kwa wale wazazi ambao wamefika sasa, kwamba leo ni siku muhimu sana kwa wanafunzi wetu, kwamba mara mbili. Kwanza ni kupeana zawadi ya wale ambao waliofaulu, waliomaliza mwaka jana 2022. Pili, kuwatilia dua hawa wa sasa, kwa sababu wanakwenda kwenye mtihani. Leo Mwalimu Shabani hapa alikuwa azungumzia nao, akawaambia leo umefikia kutiliwa dua. Wajua binadamu akishafikia mahali atiliwa dua, huwa hali yake ni kwamba hajiwezi tena, mpaka sasa astahili nini? Ataka ile dua. Na ukishatiliwa dua ni kwamba tuambie Mwenyezi Mungu, haya mtu wako huyo, sawa. Kwa hivyo mnapokwenda kwenye mtihani tutakuwa tushawatilia dua na Mwenyezi Mungu atawajalia mupasi. Kwa hivyo hayo ndio malengo ya kukutana hapa. Kabla sijampatia chairman wa Musa Education and Community Welfare kuzungumza kidogo tu, nataka nizungumze khalfia ya hii hino welfare. Tulianzisha mwaka 2020, mwaka 2020 nadhani takuwa huu ni mwaka wa 4. Na fikra hii tulikuja nao baada ya kuona kwamba baadhi watoto wetu wanateseka, ikiwa wale wengine ambao wana pesa wa kitajiri wanakwenda kupata extra coaching ama tuition kwa walimu, walimu wanakuja nyumbani, na ukiangalia mwalimu aweza kuja kwa 1 hour akataka 1000. Sasa watoto wetu wengi kwa wanapata tabu. Tukakaa nikamweleza bwana chairman hino fikra waonaje, tukaja na welfare ambayo itakuwa yasaidia. Ilikuwa malengo yake ni mingi, lakini kwa sababu ya mfuko hatukuweza kufikia yale malengo mengine. Nilipomweleza bwana chairman fikra hiyo, moja kwa moja anambia mimi naiafiki 100%, na kama kwamba wewe umezungumza kitu ambacho tayari kwa kiko mdomoni mwangu. Na vile vile kamati ya Masjid Musa ikaafikiana, ndio tukaja na hino welfare. Alhamdulillah, tumeweza kusaidia wanafunzi kadhaa wa kadhaa. Mwaka wa kwanza tulianza na wanafunzi 40, na hayo tulitangaza kwenye mitandao, tukarusha, tukamaneno. Wengi walidharau wakaona, msikitini, msikitini, tutasomwa nini msikitini? Kisha la pili bure. Maanake sisi tukiambiwa kitu bure, wewe ukitaka kuuza kitu kiende, kitu kile kile kiweke pale, mweke mtu akiuze pale shilingi 30, kisha mwingine umweke pale na kitu kile kile pale, wewe umwambie akiuze 500. Mtu atakishika cha 30 pale, hichi fake hiki. Atakwenda kile cha 500, kile hichi ni original na ni kile kile. Sasa huwa binadamu tumepikika katika sampuli hiyo. Kwa hivyo baada ya kusikia kwamba ni bure, wengi wakawa wamedharau. Lakini wale waliokuwa wameanza walikuwa wanafunzi kama 20 hivi, wakawa wanapeleka salamu, kwa sababu walimu ambao tuko nao hapa ni professional teachers, sio walimu tu wa kubambanya. Kama pale tuna Mr. Amer ambao professional yake ni accountant yeye, na alikuwa mwalimu kisha akaingia huko. Mr. Salim pale kutoka sisi twasoma alikuwa akitufunza sisi mathematics, kwa hivyo hilo ni somo ambalo amebobea nalo. Mr. Shabani yule alianza akiwa Alkhairi kule na sasa yuko wapi? Yuko Mary Joy na ametoa A nyingi tu katika Kiswahili. Tuna walimu kina Mr. Fred, kina Mr. Ndoro ambaye alifundisha science wakati fulani hapa, Mr. Hassan na wengineo ambao hao wote kwa fupi ni walimu professional ndio wanafunza watoto wetu. Kwa hivyo pia vile vile tunamuona ni mwita MC ama ni MCA? MCA wetu Ahmed Nyundo, mashallah, kama alivyoahidi naye naona amefika hapo. Karibu sana mheshimiwa, karibu. Kwa hivyo walimu ambao wanafunza watoto wenu hapa, wazazi, sio walimu wa kubambanya bambanya, ni walimu wa kisasa. Baada ya wazazi kuona vile, ndio ikabidi watoto waletwe. Kwa hivyo loti ya kwanza tukawa na wanafunzi 40, loti ya pili tukapata wanafunzi 60, loti ya tatu tukapata wanafunzi 80. Tukasema baada ya hapo hatutazidisha. Loti hii sasa, subhana, wala hatukuitangazia. Kuna baadhi ya wazazi shule zilipofungwa tu watoto kwa class 7 tayari simu naanza kupigiwa, kina mama Kesumea, kina Umu Ahlam na wengine, itaanza lini, itaanza lini shule, kwa sababu wameona ile faida. Hii sahihi tumepata wanafunzi zaidi ya 160 mwaka huu kwa mara ya kwanza. Hapa huwa hivi palivyo hivi, wakijaa wote ndo tunasoma namna hii. Isitoshe pia upande wa secondary tuna wanafunzi takriban 50.
Sawa, ukichanganya kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hivyo hili ni jambo la kutia moyo. Wallahi ukija hapa Magharibi, profesa atakuwa anachukua ushahidi kamili. Alipokuja hapa siku hiyo, yeye mwenyewe hakuamini macho yake. Maanake anakuta harakati hapa, mashallah, hapa kuna somo kumejaa, huku wanafunzi wa form 1 na form 2 wako upande huu, wa form 4 wako kule. Sasa na kuna wengine majumbani hawawezi kusoma kwa sababu nyumba zetu ni ndogo, zina dhiki, na kina mama nao ndio hao. Mtoto yuwasoma, ve, hebu ndo ntile dawa pale kita cha nyuma, ve, hebu nilete. Sasa yule mtoto atasoma saa ngapi? Mashallah, kuna watoto huja hapa siku za weekend kuanzia asubuhi. Jana juzi Ijumaa, kuna wanafunzi ni holiday walishinda hapa, wakaswali Juma hapa, wakitoka ni baada ya Isha. Jana vile vile wataka nini? Maskini wamekuja wataka mahali pa makini ili waweze kufanyaje, waweze kusoma. Kwa hivyo kwa ufupi tu hiyo ama ni utangulizi kuhusu tusheni yetu, na ni bure, haina malipo. Ndio tuwaambia siku zote watoto wetu hapa mwapata elimu bure. Saa nyingine pia maji, manake huja hapa wana kiu kweli kweli, hawajifai. Maji pia saa nyingine tuwapa bure. Saa nyingine wakija wanaandaa, vingine wataka viazi hapa, na kama anasema urongo atasema viazi bure. Nawaambia pia feni hapa wenyewe washazijulia. Nawauliza, kwenu mna feni ile ama design ile? Wakama tuna design ile, naambia sasa msikiti Musa tuna, nenda kawasha. Yuenda yuwasha. Na kwa hivyo utaandika kwenye diary yako kwamba mara ya kwanza kuwasha feni kama ile ni Masjidi Musa. Sitaki kupoteza wakati, naona nitampatia chairman wangu Munir naye azungumze machache. Mimi ndio mwendesha ino hafla, kwa hivyo nikipiana time ama taka mzazi hapa awe atakuwa tukiweka wakati, maana nitapa kila mzungumzaji dakika 5 5. Kwa hivyo wazazi, ikishafika dakika 5 naomba mnyoshe mkono, mimi naweza kuonea haya hawa. Wakishaona mikono hapo tayari watajua muda umekwisha. Chairman Munir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza shukran sana hudhuri alkiram waliohudhuria hapa nyote. Leo ni fursa adhim kwa waheshimiwa mashekhe, maprofesa, chairman wangu Mr. Shabi, shukran sana kwa organize yote. Yusuf Abdi, inshallah shukran sana, na Sheikh Shuraim, Abu Shuraim, shukran sana. Karibu Machele. Sawa.
Karibu karibu.
Ahlan sana.
Bie bie Machele hapo wengine. Machele machele bie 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 bie.
Simba wa Mvita huyo.
Ndiye Simba wa Mvita eh? Mashaallah. Leo mmebahatika sana leo. Endelea.
Haya, karibuni waheshimiwa. Pili kabisa nashukuru kwa wazazi wote waliohudhuria na wanafunzi na wazee wenzangu.
Kidogo bwana. Mwasikia wazazi huko nyuma? Mimi kwa mwanisikia? Chama ni vipi bana?
Lete, lete, lete spika nyingine.
Hiyo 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 hiyo.
Wanisikia sasa? Haya, shukran sana. Bila kupoteza wakati, napenda kuwakaribisha nyote wazazi kwamba leo ni siku adhimu. Yaani katika mwaka wa 4 sijapata kuona hudhuru kama hii. Alhamdulillah. Hii ni katika barakati za mashekhe zangu hapa, waheshimiwa maprofesa. Kwanza profesa alikuwa kwa mwalimu wangu kwa Mwalimu Kasim, na alinifundisha kule alhamdulillah mpaka nilipofikia hapa alhamdulillah, lakini alinipiga kwa vikoto. Na nyinyi watoto msiseme kama mapigwa hapa, mkuja kutafuta taalimu. Kwa hivyo fanyeni bidii inshallah, msitubwage, kwa sababu tulikuwa kuna 400 na plus miaka jana, mwaka juzi, na kwa hivyo hatutaki tupate less than 300 hapa, tunataka at least 400, 400 and above, nyote wanaume na wanawake inshallah. Usikia mimi sina mengi, hata ninachanganyikiwa, maana ushazungumza yote. Ushazungumza yote, sina cha kuzungumza.
Mashaallah, mashaallah.
Lakini nafurahi sana waheshimiwa wote, Sheikh Ali, Ababu, nyote inshallah nafurahi sana. Sheikh Saleh, karibu bana sana. Shukran sana.
Shukran sana. Mimi nafikiri mwanisikia loud and clear eh? Kila mtu ana wakati wake, ana mahali pake. Sasa huyu ndio chairman wa Musa Education and Community Welfare. Na mashallah, kwanza yeye alikuwa ni balozi wa mtaani tu, balozi. Siku tulivyomchagua kwamba yeye awe ndio chairman wa Musa Education and Community Welfare, alikubali bila kurudi nyuma. Baada ya kukubali tu, nafikiri baada ya siku mbili hiyo siku mbili ikabidi apewe nafasi ya nani? Ya mzee wa mtaa. Angalia, amepokea jukumu hili na kumbe Mwenyezi Mungu amempatia cheo zaidi. Kwa hivyo ndugu yetu Munir ni mzee wa mtaa hapa. Pia anachukua fursa hii kuwakaribisha waheshimiwa wetu hapa, MCA wetu Ahmed Nyundo. Mashallah, yeye huwa tunashirikiana naye katika hafla kadhaa, nyingine alikuwa amekosa lakini alitoa udhuru, na safari hii kwa mara ya kwanza tumepata baraka ya kuja kutembelewa maushirikiano wa mheshimiwa wetu Muhammad Sud Machele. Takbir! Takbir! Karibu sana katika hili, na kwa hakika ni jambo la kutia moyo sana mheshimiwa, ni jambo la kutia moyo. Hizi tuition zetu ni bure bila malipo. Wanafunzi hapa hivi sasa tuko nao wanafunzi primary level ni 150 class 8. Wa form 1 mpaka form 4 pale ni wanafunzi 50. Kwa hivyo takriban wanafunzi 200 wanakuja hapa wanasoma bure. Walimu wanaofunza hapa twawalipa sisi kwa wiki, upande wa primary shilingi 3,900 kwa wiki hiyo, kwa hivyo ni 4,000. Upande wa secondary kwa wiki shilingi 4,000. Kwa hivyo kwa wiki tu tutatumia shilingi elfu ngapi? 8,000. Pigeni mahesabu kwa mwezi ni pesa ngapi? Ndio mara nyingine wazazi kwenye grupu wa mara nyingi mwasema tutakaje time hii na hii na hii na hii. Mimi nawasikiza tu. Ukumbuke hizo time wakija mwalimu atakayekuja pale ni pesa pesa pesa. Nataka uongezee Jumapili kwamba wale waje kuanzia saa 3. Kwa hivyo saa 3 mpaka saa 4 mwalimu mmoja mpesa, saa 4 mpaka saa 6 mpesa, tutazitoa wapi? Kwa hivyo mkiwa mna mambo kama yale, mkiona na nyama za kimya ni kwa sababu ya nini? Ya pesa. Na hizi pesa tutazipata vipi? Tutazungumzia baadaye. Sitaki kuchukua muda mrefu, naona nimpatie Sheikh Yusuf Abdi, sijui nampatie profesa kwanza, atupatie maili matatu, kisha baadaye nitampatia Sheikh huyu niatie huyu niatie mimi, maana tukimwachia yeye hawa watu wa kupanda member yao atazungumza zungumze, yeye ukisimama ngoma muonesha ishara jifanya kama kuone. Kwa hivyo tafadhali umalize wewe kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo ningeomba kumwambia Ustadh Kea kwamba Sheikh Yusuf usimama kwenye mimbar labda akazungumza nusu saa, kizidi saa moja. Kwa hivyo akahofia kumpa mic. Mimi husimama klasini nikazungumza masaa matatu. Kwa hivyo sijui hatari zaidi ni Ustadh Yusuf ama mimi.
Nyote basi, nyote sasa kumbe. Hapo naam, na hii. Haya. Sawa. Sawa.
Mwanzo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha hapa katika jambo hili la kheri. Na mimi leo ni furaha kubwa sana kwangu mimi. Sio kwa sababu mimi fani yangu ni katika masala ya elimu, lakini leo katika mtaa wangu kuona kwamba kuna watoto, wazazi wake kwa waume na waheshimiwa ambao wamejumuika hapa kwa ajili ya elimu ya watoto. Kwa hivyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza kwa hili, na kama lau asingetuongoza yeye basi tusingeongoka. Kwa hivyo tumshukuru Allah kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapenda watoto wa Majengo, na nimeambiwa kwamba kuna watoto ambao wengine utaka mpaka Likoni wakavuka feri usiku, wengine watoka mpaka Bamburi, wengine watoka mpaka Changamwe, kwa sababu ya nini? Kutafuta elimu. Pili, Namshukuru Shaabi, wallahi Mwenyezi Mungu atalipa fi dunya wal akhirah. Wewe na wenzio kwamba mumehamil masala haya makubwa ya elimu ya watoto, jambo ambalo leo ni wivu kwa misikiti mingine na mitaa mingine. Tatu ni viongozi. Wallahi wata nimuite al-akh Mheshimiwa Muhammad Sud Machele, yeye ni mtoto kwangu mimi kwa sababu nimesoma na wakubwa zake, lakini leo imenithibitishia zaidi kwamba masala ya elimu yako katika nyoyo yake, kwa sababu yeye ajua kwamba karibu miezi miwili niliomba kukutana na yeye na akaniwekea kamati nzima ya elimu yake yeye, na hakuniwekea kamati tu, yeye mwenyewe akahudhuria binafsi, tukakaa karibu masaa mawili tukazungumza masala ya kuboresha elimu ya watoto wetu. Nawaambia watoto kwamba Ustadh K asema kwamba sasa mumekuja kutiliwa dua. Oho. Naona pia waziri wa elimu na yeye pia ajua kwamba nilikutana yeye kuzungumza masala ya elimu pia watoto hapa hapa, nafikiri miezi miwili pia iliyopita. Let me speak to you in English. Naona mfurahi Ustadh Kea. You have worked for 8 years. You have committed yourself for 8 years. You have done your best for 8 years. For sure you are going to win. For sure your efforts will not go to lose. Allah subhanahu wa ta'ala will not let you down. What is important is for you to be focused in these remaining days, not to be allowed to be distracted. Are we together? Wala msibabaike. Go there with confidence that you have done what needs to be done and you're in the final leg. Mwekeni Mwenyezi Mungu mbele and inshallah you are going to succeed. Mimi natoka hapa hapa Majengo. I was born here, I was bred here, I was educated here. Now I'm the second Majengo kwenda university. Kule kuna watu wamejificha. I would ask the gentleman at the corner there to stand up. Afwan. Afwan. Namjua Sheikh. Namjua Sheikh. Huyu mimi ninaoa kwao, kwa hivyo namjua. Wajua tuamuita Dr. Eddie, mpaka jina lake la kawaida tulisahau. La kwanza ni lipi Sheikh? Ahmed Ahed Said, ama sivyo? Mbarak Tahir. This is the head of the pediatric department of Aga Khan Hospital. Ama sivyo Sheikh? Wengine nawajua lakini wacha nyamaze. What I'm trying to demonstrate here is if we can make it, you can make it. There's nothing different between you and us. If others have made it, you can make it. Na juzi katika hutuba yangu nilisema kwamba we are an ummah of leadership. Sisi ni umma wa kuongoza, sio umma nini? Wa kufuata. If the Muhammad Machele can make it, so can you make it. If the Nyundos can make it, so can you make it. Are we together? Sisi as an ummah, we are better than any other ummah. Ikiwa mtoto wa Kiislamu aweza kuhifadhi Qur'ani, Nothing is more difficult than the Quran. Are we together? So what I'm telling you is that have the confidence, mwekeni Mwenyezi Mungu mbele, do your best. What is important is do your best. It is not important to be the best. Are we together? It is not important to be the best, but do your best. Na mimi nina confidence kwamba you'll make it inshallah. I will be proud. One day when you are sitting in my class, unikumbushe. Unaambie mimi ni fulani kutoka fulani, msikiti wa Musa. You remember when you came wakati wa award giving na dua, mimi ndio mtoto wa Majengo. I'll be proud to see you in my class inshallah in the university. Sawa sawa. Semeni, we can make it. We can do it. We shall pass with flying colors. And inshallah Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika maneno yenu.
Takbir. Takbir. Huyo ndio profesa huyo. Nafikiri alipobadilisha kwa Kiingereza hapa nyote mkafurahi. Na nina imani kila mtu ameelewa hapa. Maana yake kina mama siku hizi pia si kidogo, na hivyo vipindi vinavyoangaliwa tangu akiita watoto, hebu ndio hiyo nitafsirie pale mpaka sasa waelewa. Si Kihindi, si Kituruki na kile chaitwaje kile. Bado profesa atakaongea kidogo.
Mimi nawaomba wazee kwa adabu kubwa, nawaomba musikize hutuba yangu ya Ijumaa iliyopita. Mchanganyiko huu ni ushahidi kwamba kulikuwa kuna dharura mimi kutoa mada ile katika hutuba ile. Sitosema zaidi.
Kwa hakika nafikiri wazazi mtakuwa mashahidi wangu kwamba katika grupu nilirusha khutba, na ndio khutba pekee ambayo niliyorusha katika grupu. Kwa tolewa khutba nyingi, lakini hiyo ndio khutba pekee yake niliyorusha kwa grupu. Nikamwambia wazazi, khutba hii ina muhimu sana katika malezi ya watoto wetu. Allah akujaze kila la khairi. Naona muda unaenda na kuna mheshimiwa hapa ameingia sasa hivi, pengine wengi hamumjui. Huyu ni Dr. Mbwarali ambaye ndio waziri wa elimu Mombasa County, na alhamdulillah leo pia ameweza kuja hapa, na alikuwa afuatane na bwana gavana, lakini kwa sababu bwana gavana ameshikika, basi ikabidi yeye kuja kwake itakuwa ni jiwe moja limewakilisha ndege wawili. Dokta, kiufupi leo hapa tumekusanyika kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, kuwatilia dua hawa wanafunzi wetu ambao wanaenda kufanya mitihani yao wote wa 8 na form 4. La pili, kuna wale ambao tulikuwa tuko nao mwaka jana, huwa kawaida tunawapatia zawadi. Kwa hivyo hata hivi vikombe ambavyo unavyoviona hapa, kuna na senti hapa, bahasha yangu namuona Sky nayo mbali, hii hapa iko hapa, watakaobahatika watakaobahatika, senti ziko hapa inshallah. Kwa hivyo na hawa wanafunzi primary tuna wanafunzi 150 hapa katika hii Masjidi Musa hapa juu, na secondary tuna wanafunzi 50. Kwa hivyo wote na wanafunzi 200. Hawa wanafunzi wanasomeshwa hapa jioni baada ya maghrib, isipokuwa siku ya Jumapili ndio wanakuja mapema mapema kwa sababu hawaendi shule. Na walimu wanaosomesha hawa ni professional teachers wote. Kuna walimu kutoka Mary Joy Academy na wingi walimu ni kutoka Memon Academy ambao ndo wanafunza. Na elimu hii tuwapatia bure bila malipo kwa sababu ni community, ni welfare ambayo tulianzisha Masjidi Musa, na sisi wenyewe mifuko yetu tukitafuta na wafadhili ndio tunaendesha shule tusheni hii kwa kuwalipa wale walimu. Kwa hakika kile kiwango tunachowapatia walimu ukilinganisha na vile wanavyokuja nyumbani na kuchaji watu, kwa sababu ni vile nawajua ile heshima yangu ndio kidogo amenifanyia kiwango cha nafuu, ndio angalau watoto wetu lakini nafuu yenyewe si nafuu vile, maanake kuna wengine 800, wengine 700, na wengine kwa 500, lakini kwengine wanachukua 1500 kwenda mbele. Kwa hivyo nafikiri ni khalfia tu kupatia kwamba tusheni yetu iko vipi, bila kupoteza wakati. Naona wakati umekwenda, na hapa naona wote ambao wako hapa wazungumzaji hapa. Profesa anasema dakika 5, lakini ankwenda na nyinyi wote mjisahau, na nasema wainushieni mikono hawa, bila hivyo hapa tutatoka magharibi hapa. Kwa hivyo nafikiri nitapeleka maiki hapa kwa mzee wetu Babu Ali, naye awaamkue, kwa maana nikisema azungumze ni yale yale. Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama leo nimekuwa overwhelmed na ile furaha ambayo mmeiona katika msikiti wa Musa. Mimi nataka kuwapa briefing tu, what is achievement? Achievement nikieleza nifahamike, ni kama mtoto ambaye amepata urathi, kukawa kuna business, akawa from there anaiendeleza ile biashara. We don't call that achievement. Achievement ni kuwa from ashes, akaanza from scratch, akafika pale alipofika. Nataka rifaa kitu gani mimi? Msikiti wa Musa, mahali palivyokuwa pakitajwa hapa, mpaka wapangaji walihama hapa msikiti wa Musa. Leo msikiti wa Musa kukapatikana watu, kamati ambayo itakuja huisha huno mtaa mpaka ifike this level. Kamati twaitambua ikiongozwa na Sheikh Shabi hapa, mpaka wabunge wao leo wako hapa. This is a very big achievement. Kutoka ashes msikiti wa Musa, hakuna atakayekuja kuswali pia, you are committing a sin. Leo angalia twazungumzia kitu gani leo? Is one of the leading mahali ambapo watoto wanapawa education. Hakuna hapa nafikiri Mombasa kama msikiti wa Musa. This is what we call achievement. Takbir! Nikiwata hapo kwa ajili ya wakati, vijana wasichana katika kutafuta elimu, basi mumejitolea pakubwa sana. Kitu kimoja tu katika reminders yangu mimi nataka kuambia, fear will knock at your door. If you have faith to answer, you won't find fear anymore there. Kwa hivyo, innama dhalikum shaitani yukhawifu awliyaahu fala takhafuni wa khafu anfusakum. Fear will knock at your door. You have done your best, kama alivyozungumza nani hawa waliotangulia hapa. Kwa hivyo kitu ambacho kitakufanya wewe uishinde fear, ikabili na imani yako, pale ndipo utakaposhinda. Kwa hivyo wakati mimi hauniruhusu, lakini naipongeza kamati ya msikiti Musa, nawapongeza vile vile wazazi wa msikiti Musa. Hawa they couldn't sing the song alone, peke yao wakaimba hii nyimbo. Naona wazazi wake kwa waume wamejitolea hapa. This is a very big achievement. Mimi nawapongeza pakubwa sana katika jambo la kuhuisha vijana wetu, wasichana wetu. Hawa ndio future generation. Juzi tulikuwa kona Yusuf Abdi, Sheikh Yusuf Abdi asema ukitaka jua watoto miaka 50 ijayo, watizame watoto wa leo wako wamekuzwa kiwango gani kielimu, you can predict umma utakaokuja utakuwa na watu aina gani. Kwa hivyo Mungu awajaze kheri wale ambao organizers wa jambo kama hili, mpaka wabunge zao, mpaka maminista leo wako hapa. Namuona Sheikh Mbarali, ni wengi wa kuwataja, lakini wakati hauruhusu. Mimi nawapongeza. Inshallah vikao kama hivi Mungu avibariki, Mungu aibariki Majengo, Mungu aibariki Musa. Jazakumullah khair.
National anthem yako hujapiga. Sikia?
Naam.
National anthem yake kwa watoto hujapiga. National anthem yake.
Msikitini jamaa, ile msikitini kelele jamaa asema ile. Sawa. Barakallahu fik. Huyo alikuwa ni Babu Ali. Kama nilivyomtanguliza kwanza nikaelezea kazi yake, na hapa kuongezea tu kuna jambo ambalo kwa sijalitaja. Hawa wanafunzi hapa Mheshimiwa Machele, Mheshimiwa Ahmed, Dokta, hawa wanafunzi hapa si wa Majengo tu. Hawa wanafunzi wanatoka kona zote. Kuna wanafunzi wa Majengo, kuna wa Kibokoni, kuna wa Chuda. Haisitoshe tu, kuna wanafunzi watoka mpaka Changamwe. Kuna wazazi hapa maskini huja wakakaa wakasubiri watoto wao watoke wakenda nao. Kuna wanafunzi watoka mpaka Bamburi. Kuna wanafunzi atoka mpaka Likoni mwanafunzi. Kuna siku moja alinisikitisha sana maskini mtoto. Ilikuwa ni Jumapili. Wanafunzi wote wamefika isipokuwa yeye. Nikachukua attendance. Baada ya hapo natoka sasa, namwona kijana yuaja, jasho lamkatika, si Muislamu. Nikamuuliza, mbona umechelewa? Anambia nimekuja kwa miguu kutoka Likoni. Wallahi iliniuma, siku yangu iliharibika nzima. Sisi kama Masjid Musa hatufai kuzungumza kwa sababu ni mambo ya kheri, lakini katika kutiana moyo ikabidi sasa kila siku tumwangalia kitu ule mtoto ili angalau apate fea. Alipotuambia vile, sikumuuliza mzazi wako anacho hana, umepoteza fea ama vipi? La, ikabidi sasa kila siku tutoa kitu mfukoni angalau yule mtoto asiweze ama asikose kuja tuition. Inabidi nikimwona yuachelewa nampigia mzazi wake simu, je, fulani mbona hajaja? Anaambia yuko njiani waja. Na huyu si mtoto wa Kiislamu. Kwa hivyo hii ni picture muone kwamba hapa Masjid Musa kwasaidia watu kiasi gani. Kuna matoto ambao ni mayatima wako hapa, mayatima kabisa. Ukisikia wazazi wao wanapokueleza utasikitika. Ndio inabidi usafikia kila wakati niko nao hawa watoto. Kila swala niko hapa, magharibi kiswali lazima nikae nao, ni kama mzazi wao hapa, na najaribu kuweka karibu, na kuna wengine wakati mwingine ninakuwa mkali mpaka wenyewe wanajua kwamba hapa no, hatuwezi kwenda beyond this limit ama this level hapa. Kwa hivyo Masjid Musa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani zetu za mema, na hatukuangalia kwamba tuna dini sijui ni Muislamu ni Mkristo, la, imekuwa ni open hii kwa wote. Kwa hivyo waheshimiwa, mchango wenu kwetu sisi ambao twauhitaji ni ile attendance tu. Wakati mwingine pitieni at least muangalie angalau watoto waingiwe moyo. Khalas, akiangalia pengine mweza kumoja akaona la, mimi nataka kuwa kama Mheshimiwa Machele mbeleni. Mwingine aseme mimi namadmire Mheshimiwa Ahmed. Mwingine aseme mimi nataka kuwa kama waziri kule. Mwingine aseme mimi nataka kuwa kama Sheikh Yusuf Abdi. Mwingine aseme nataka kuwa profesa. Kwa hivyo huku kuja kuwatembelea hawa wanafunzi kuna athari kubwa sana wazazi. Kwa hivyo Masjid Musa twapitia changamoto nyingi sana. Kabla sijapeana wanafunzi kuzungumza, twapitia changamoto haswa katika kutafuta hizi pesa za kusaidia ino tuition. Hizi senti inakuwa ni challenge. Imebidi sasa tunaye hapa alhamdulillah ndugu yetu Profesa Isa G, kila mwezi katika mfuko wake anatoa shilingi 5,000. Hakuniambia niseme, nasema kama atakuja niambia baadaye ninafanya makosa nisamee profesa. Ana shilingi 5,000 kusema bana, hino tieni kwenye kamati yenu ya kuendesha elimu. Kuna ndugu zangu mashallah wa Alidina Vizra ambao tumemaliza pamoja, akiwa pale kuna ndugu yangu Abud pale Khalifa na naye Abbas, mchango wao ni mkubwa sana sana sana, wallahi sijui niwalipe nini hawa ndugu zangu. Saa nyingine huwa kuna tug of war katika grupu yetu, nataka hichi kiwango hichi, hatutakupa hichi, nasema hapana, nataka hii, haitoshi. Na ni wote kwa fupi, hakuna ambaye anacho vile, lakini kusaidiana huku na huku ndio twaendesha ino tuition kwa muda wa miaka 4 hivi sasa. Kwa hivyo sisi tunachohitaji ni dua, ni dua kwenu nyinyi wazazi na dua kwa watoto. Wallahi kuna watoto ambao tumewasomesha hapa wamemaliza, hata wakituona hata salamu hawatupi. Lakini je, litatuzuia sisi kutofanya tuition kwa watoto wengine? Haiwezi. Kuna changamoto ilipitia. Sisi tunapochukua majina ya wazazi, tunapochukua hatuandiki jina la mzazi, tuandika jina la mwanafunzi pale. Nawaambia tu moja katika changamoto niliyopitia. Wakati fulani kuna kijana aliguria kutoka Kibokoni akaja hapa Masjid Musa Majengo. Akawa anaswali hapa, akawa amenipenda na ananiona vile ambavyo nashughulika, akaniambia Ustadh Kea, wallahi mimi nimekupenda na kuona vile unavyoona, yani tukawa marafiki.
Nikachukua namba yake. Baada ya muda kaa simuoni yule kijana. Basi nikaamua nipige simu, nikaangalia katika simu yangu namba yake nikaipiga. Kwa bahati mbaya ile namba, ile jina limekuja jina la mwanafunzi ambaye alimaliza hapa, ni mwanafunzi wa kiume. Nilipopiga nikamuuliza fulani yuko? Akaniuliza ana nini kwa ukali. Nauliza hata sijamuona kitambo, kwa nini wauliza hivyo? Naambia mbona kwani ni kitu gani? Nataka uniambie. Naambia basi pengine nikaona ni mkewe labda wamekosana ama ni vipi. Naambia kwani wewe nani wake? Anaambia mimi mamake. Sasa mamake vipi? Kumbe ile namba niliyopiga ni jina la mwanafunzi ambaye alikuwa kwa hapa, ambayo limefanana na yule ile na neno. Isitoshe nikamwambia pole, manake mimi kwa kuna jina, nikamuelezea ile hivi. Unaona, anaambia manake unajua siku hizi hakuaminiki. Naambia ni kweli, lakini mimi si ni fulani huyo mtoto wako nimsomesha Masjidi Musa pale tuition, najua. Sasa mbona una wasiwasi hivyo? Wajua kuaminiki. Naambia basi pia mimi mwalimu wake. Anaambia nyinyi walimu kwanza ndio wabaya zaidi. Subhanallah. Watoto ambao tuwafundisha hapa na wazazi hapa hamujaja hata siku moja hapa kuja Masjidi Musa hapa. Kweli urongo? Mumetukubali, mwajua hapa kuna mahali kuna watu wa sawa sawa. Leo vipi waweza kuja kumshuku mwalimu ambaye amemlea mwanayo mwaka mzima mpaka amaliza, akueleza tena ni bahati mbaya wewe? Hiyo siku wallahi ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Mke wangu Mungu amjaze kila la kheri, huwa nijua huwa. Maana yake ninapata paka pressure sasa. Akishaniona niko vipi huwa ananiambia kula da pressure, wala sijamwambia hiyo siku kulikuwa kumetokea nini. Pengine angeniambia ino tuition basi wewe atana nayo kabisa, maana yake kuna challenge. Leo hivi wazazi wamehudhuria, mtoto wangu alikuwa yuko mahali ana function. Mimi nimeshindwa, mtoto wangu ananiambia ba, ndo nione mimi kule niko nasoma. Namwambia siwezi, nimesacrifice. Okay, sawa. Wanaambia mimi time, na mimi ndo bosi hapa sasa leo. Kidogo sawa sawa, namalizia tu. Najua. Sasa wakaniambia sasa mtoto yuenda kule, babake hayuko, mimi niko hapa. Kwa hivyo sasa hizi ni changamoto mjue jamani, sisi tumejitolea na nyinyi wazazi lazima mfanye nini? Mujitolee kwa kadiri ya uwezo wenu. Nishaambiwa hapa time watu wakali kweli, lakini hawajui hapa mimi ndio bosi, naweza kusema toka fumkana hapa sasa hivi. Kwa hivyo naona nitapatia nafasi wanafunzi wawili watatu waeleze tu na maneno yao kuhusu shule hapa tuition wanalofaidika, kisha tuwapo waheshimiwa twende kwa zawadi. Mwanafunzi wa kwanza atakuwa Saida. Saida, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wageni waalikwa, wazazi wapendwa, walimu wetu la azizi na wanafunzi ajmaina, hamjambo.
Hatujambo.
Leo nimesimama kadamnasi yenu kwa furaha iliyokithiri ili kuwashukuru kwa kunipa fursa hii adhimu ya kutoa hotuba hii ya shukrani kwa Musa Education and Community Welfare. Ni heshima kubwa kwangu kuwa mwanafunzi wa kituo hiki na ninaamini kuwa umuhimu wake hautapuuzwa. Kwa majina ni Saida Ali Sharif Ali Ali, mwanafunzi na mtahiniwa katika shule ya Blue Ocean Academy. Kituo hiki cha masomo ni mahali ambapo tunapata elimu na mafunzo za ziada ya nje ya shule. Ni mahali ambapo tumepata fursa ya kuboresha masomo yetu. Kituo hiki kimetoa mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishwa na walimu wenye uzoefu na maarifa katika fani zao. Umuhimu wa kituo hiki ni mkubwa sana. Awalan, kituo hiki kimetusaidia kuelewa vizuri zaidi masomo yetu. Aghalabu, shuleni tunapata changamoto ya kufahamu kikamilifu mada fulani. Hata hivyo, katika kituo hiki, walimu wanatupatia maelezo ya ziada na mifano halisi ambayo inatusaidia kuelewa vizuri zaidi. Hii inatuwezesha kuwa na msingi imara katika masomo yetu na kuwa na ujasiri zaidi wakati wa mtihani. Mbali na hayo, kituo hiki kimetusaidia kujenga nidhamu na utaratibu katika masomo yetu. Kwa kuwa tunahudhuria madarasani ghalibu na kufuata ratiba, tunajifunza umuhimu wa kuwa na nidhamu katika masomo yetu. Hii inatuandaa vizuri kwa maisha ya baadaye, kwani nidhamu ni muhimu katika kufikia malengo yetu. Aidha, kituo hiki kimetupa nafasi ya kujifunza kwa kasi yetu wenyewe. Mara nyingi katika shule tunafuata kasi ya wanafunzi na walimu wenzetu. Hata hivyo, hapa tunajifunza kwa kasi yetu wenyewe na kuuliza maswali yoyote tunayotaka. Hii inatuwezesha kuelewa vizuri mada na kufikia upeo wetu wa juu katika masomo yetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru walimu wetu wa Musa Education and Community Welfare. Asante kwa uvumilivu wenu, kujitolea kwenu na juhudi zenu za kutusaidia kufikia malengo yetu. Tunathamini sana mchango wenu katika maisha yetu na tunatambua kuwa bila nyinyi hatungekuwa na uwezo wa kufanikiwa katika masomo yetu.
Pia napenda kuwashukuru wazazi wetu kwa kutuwezesha kujiunga na Musa Education and Community Welfare. Asante kwa kuona umuhimu wa masomo na kujitolea kwa ajili yetu. Tunatambua kuwa mnafanya bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa mate ili kutupatia fursa hii, na tunawashukuru kwa moyo wote. Nitakuwa nimekosea nisipowashukuru wadhamini wetu kama Profesa Abdulatif Saji aliyeweza kutupa motisha alipokuja kuzuru kituo hiki. Hata hivyo, ningependa kumshukuru sana mkurugenzi wetu Bwana Khalfan Kea kwa kuwa kama mzazi kwetu. Mara kwa mara tungempata hapa akitunasihi. Aidha, alikuwa akitununulia vyakula endapo tungehisi njaa, na kwa hayo yote ningependa kumshukuru sana. Aliweza kutumia muda wake nasi badala apumzike. Kwa ujumla, ningependa kuwashukuru nyote kwa kushirikiana kama jembe na mpini. Chambilecho wahenga, jifya moja halinjiki chungu. Hata hivyo, nasi tumetia bidii na tunatarajia alama sheshe, kwani mchezea chuma uchuma na asipochuma basi tumbo mguruma. Asanteni kwa kutega masikio yenu ndi na kunyamaza ji kama maji mtungini. Asanteni sana na Mola wabariki nyote.
Takbir, takbir, takbir. Hatupigi makofi, tuko msikitini jamani. Hiyo inaonyesha kwamba mmejisahau kwamba katika insha mashallah mwanafunzi wetu huyu angekuwa ni insha angekuwa ni 40 chini ya 40. Bwana Shabani nafikiri tutakubaliana na mimi. Hemed, tafadhali Hemed. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacha nikushikie. Wacha nikushikie. Ongea, ongea.
Kwa jina naitwa Hemed Abdul Halim, natoka shule ya Memon Academy.
Weka karibu.
Kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili ni kushukuru walimu wetu waliotusaidia mpaka kufikia hapa. Mimi nimetoka mbali sana mpaka sasa nilipofikia, alhamdulillah, namshukuru Allah. Pia kuna walimu pia wametusaidia na nianza kutoka class 7 mpaka sasa hii class 8, nimefaidika sana hii tuition. Na Mwalimu Khalfan namchukulia si mwalimu wangu bali pia ni mzazi wangu. Pia namshukuru Sheikh Professor Abdul Latif ECG kwa kutupa motivation nzuri sana na kutupa moyo. Pia Babu Ali, alhamdulillah, shukran, jazakallahu khair.
Takbir. Hemed wewe toka Makadara kila siku, na Hemed maskini yeye ni mgonjwa wa moyo kuanzia nasari maskini, lakini hivi sasa mashallah anaendelea vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kumpatia afya. Maisara, Maisara, Maisara. Haraka haraka haraka.
Wanachama wa Masjid Musa, wageni wapendwa, wazazi, walimu na wanafunzi, bila kumsahau mwalimu wetu Maalim Khalfan. Assalamu alaikum. Mbele ya upeo wenu ni Maisar Faisal. Niko hapa kutoa shukrani za dhati kwa waliodhamini elimu hii ya ziada iliyotunufaisha wengi. Tumejifunza mambo mengi ambayo hayaneneki hayasemeki. Najihisi kuwa na bahati ya mtende na sasa naona fahari kwa elimu hii niliyozoelea. Hatuna jazaa kuwalipa ila kuombea Allah abariki na wafungulie milango ya kheri.
Amin. Masha takbir. Wa mwisho Maisar white. Manal Riaz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Weka karibu hapo. Profesa sikiza hapo.
Today, I stand before you to express my deepest gratitude to Musa Tuition Center and its members who have played a significant role in shaping my academical journey. It is
Ongea, ongea. Talk, talk, talk.
with great pleasure that I extend my heartfelt thanks to each and every individual who have contributed to my growth and development. First and foremost, I would like to express my deepest gratitude to management of Tuition Center for providing me with nurturing and conducive learning environment. It also made me gain self-confidence. I would also like to extend my gratitude to the teachers and Tuition Center. They are truly inspiring. They have gone above and beyond the call of duty to ensure that students receive personalized attention and guidance. I am truly grateful for the tireless effort in my helping my achieve my full potential.
Furthermore, I would like to express my appreciation to fellow students at the tuition center. The collaborative and supportive environment that we have fostered together have been instrumental in my growth and as a learner. The exchange of ideas and the healthy competition among us have pushed me to strive for excellence. Lastly, I would also like to thank my parents for their unwavering support and believing in my ability. Their sacrifices and encouragement have been the driving force behind my academic success. I am happy for their constant motivation and providing me with opportunity to attend the tuition center. I am truly grateful for opportunity and support that have been provided to me. I will carry the lesson and value installed in me throughout my lifetime. Besides, I am confident that the skill I have acquired will continue to benefit me in my future endeavors. Thank you once again for everything. Shukran.
Mashallah. Ha. Malal, jazak barakallahu fik. Wale waliambia wasome ukasema kwamba wana haya wenzenu washafaulu hao leo hapa. Bila kupoteza wakati, nafikiri nitampatia Mheshimiwa Ahmed Nyundo atupatie maili matatu. Wewe mzazi pia sio? Haya, tampatia Ahmed Nyundo mheshimiwa, ama tukupe wewe kwanza? Haya sawa. Japo wazazi kwa na time yenu kuko iko pia. Kuko iko time yenu. Eka hapa. Haya, ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sina mengi ya kuzungumza, japo ni furaha na machozi inatububujika kutoka kwenye macho yetu baada ya kusikia yote yanayotendeka katika masjidi hii, na sisi kama wazazi hatuyajui, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa leo tumeyajua, na inshallah kuweza kwa Mwenyezi Mungu Sadkea na kamati ya Msikiti Musa na wote wanaohusika tutakuwa pamoja tukiungana ili watoto wetu wafaulu. Langu sina mengi mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mbunge wangu, ndugu yangu, mdogo wangu Mheshimiwa Muhammad Sud Machele yuko hapa, MCA wangu yuko hapa Ahmed Nyundo, waziri wa elimu yuko hapa, na former councillor hapa Ali Nur wa Kingorani, na former councillor Majengo Shaabi ambaye ni mkubwa wangu. Mimi nina proposal moja. Not all children ambao watapita academically, wengi wanafeli pia. Na sisi katika eneo la Mvita ni masikitiko makubwa sana, hatuna technical school. Kitu nachoomba kutoka kwa mheshimiwa, uko na waziri wa kaunti wa elimu yuko hapa tayari, Ahmed Nyundo, wewe ndo current MCA wetu hapa, ndugu yangu mzee wangu Ali Nur uko hapa Kingorani. Kuna shida kubwa katika public schools, hasa primary katika eneo letu la Mvita, hasa ukiangalia shule zetu Majengo na Mvita Primary, Mbeheni, Bondeni Girls, Kikowani na Kaloleni Boys. Mimi naomba ikiwa moja katika hizi shule ambayo mnaona inakuwa wanafunzi wake ni wachache na walimu ni wachache, you should merge two schools iwe moja, ili moja iweze kuwa technical school. Ndugu yangu Mheshimiwa Machele na ndugu yangu waziri wa elimu Bwana Mbarali, wallahi mtaweka historia katika Mvita hii, kwa sababu watoto wengi wako skillful lakini hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kutrainiwa na wakaweza kutumia ile ujuzi wao. Kama nilivyozungumza mwanzo, wengi sio academic ilikuwa watafaulu, la, kuna watu wako very skillful. Watoto wetu leo ilikuwa ni aibu, ukitaka plumber, ukitaka carpenter, ukitaka electrician, any kind of skilled laborers unakuta ni watu wasiokuwa sisi. So mimi naomba katika hizi shule ambazo nimezitaja, pengine kuna zingine, muweze kuiconvert into a public technical school ili watoto wetu ambao hawataweza kufaulu vizuri waweze kwenda kusomea ufundi na waweza kujikimu kimaisha. Shukran, jazakumullah khair.
Barakallahu fika. Hayo ni maneno ya busara kutoka kwa Abu Islam. Abu Islam ni ndugu yake mbosi wetu Shabi. Naona Sheikh Yusuf Abdi alikuwa maagano yetu ni kwamba ataondoka, maanake hakuna wageni. Kwa hivyo kabla sijampatia Mheshimiwa Ahmed, naona wacha nimpatie Sheikh Yusuf Abdi, na dakika tulionazo sasa ni dakika 10 tu, ndio hizo zote zawadi. Tutatiwa na dua pia, yeye atatia dua kabla hajaondoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nitakwenda na namba moja. Natambua uwepo wa mbunge wa eneo hili pamoja na mawaziri wote na mashehe wote na wazazi kwa ujumla wa wanaume na wanawake na wanafunzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbili, tumekuja kwa ajili ya dua, lakini kabla hatujawaombeeni nyinyi dua, kuna ndugu zetu Falastini wanahitaji dua. Sisi tunataka kuombewa ili tufaulu. Kuna ndugu zetu wataka kuombewa wapate yote, maana hawana masomo, hawana kula, hawana kulala, waishi na hamu na ghamu, maudhiko. Hivyo hamu yao ni hamu yetu. Hii ni kadhia yetu. Mwenyezi Mungu awape nusra. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansurhum nasran muazzara, Allahumma farij kurubahum, Allahumma ujbur kasrahum, shfi mardahum, ahlik aduwahum, alayka bilyahudi alghasibin fa innahum la yu'jizunaka ya qawiyu ya aziz. Jambo la tatu ni mawaidha kwetu sote ambao tuko hapa. Tumezoea kuulizwa wewe ni nani? Hili swali kila mtu amezoea kuulizwa, na hakuna binadamu kwenye haya maisha hajaulizwa hili swali. Wewe ni nani doktor? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kila mmoja anajibu, na pengine katika jawabu ukaongeza na mengine ambayo hukuulizwa, ili kusudi aliyekuuliza akutambue wewe ni nani. Lakini jambo moja nataka niwakumbushe leo, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka kila mmoja wewe ajiulize, mimi ni nani? Wallahi jawabu ukiipata ya mimi ni nani, anjah insan fil haya. Maana wanadamu kuna watakao kuona wewe ni malaika, wengine watakuona wewe ni sheitani, wengine watakuona wewe, lakini wewe mwenyewe balil insana ala nafsihi basira. Kila mmoja wetu ajiulize mimi ni nani? Wallahi tukajiuliza hilo swali, mimi ni nani, una jawabu ya wewe ni nani, una jawabu ukifa sahihi wenda wapi, una jawabu wewe ni mwema au ni muovu. Na hii ndio ahsan shay tutaweza kujifanyia nafsi zetu. Hiyo ilikuwa ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, wazee wetu sote tumekubaliana kwamba hawa waliokaa hapa ndio mustakbal. Kama tumekubali kwamba hawa watu, hawa vijana wetu ndio mustakbal, ndio future, ni muhimu. Hawa ndio watakao kuwa madokta, watakao kuwa viongozi, labda wote hawa kesho wakae huku mbele wao. Kama tumekubaliana, lazima tujitolee wazazi, lazima tadhiya, kusacrifice wakati wetu. Shule nyingi, madaris nyingi, marakis nyingi hulalamika kwamba wazazi hawana muda hata wa kwenda kujulia hali. Sijui Ustadh Kea ataniambia kama ni wote huja wakakaa kukuuliza watoto wetu waendeleaje, labda ulizeni na madaris zingine. Lazima tutoe wakati kwa ajili ya hawa watoto wetu kama kweli tunataka kujenga mustakbal. Lazima tutoe mali. Mali lazima jamani, turekebishane masala ya bure. Imekuwa dini yetu leo bure bure bure, hakuna dini bure. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum hatta aljanna ma tadkhul balashan. Lazim tutoe mali. Lakini leo tukiambiwa jambo lolote la dini au alizungumzia ustadhi ama shekhe, ewe siku hizo kwa mashekhe wataka pesa. Hatuwezi kuishi bila ya pesa, hakuna bure. Kwa hiyo tukitaka maendeleo watoto wetu tutoe pesa. Mbona tutoa kwengine harusi zetu milioni 1? Mbona tutoa kwengine? Mbona kwenye kujenga mambo ya mustakbal makubwa hatutaki kutoa pesa? Hilo ni la ngapi? Mmesahau? La nne. La tano ni nyinyi vijana. Nyinyi vijana, jitafute wewe ni nani. Hamwezi nyote mkawa madaktari, hamwezi nyote mkawa mawakili, hamwezi nyote mkawa manas. Kila mmoja hapa ana lile ambalo Mungu amemruzuku. Imam Malik asema Allah amegawa vipaji kwa wanadamu kama alivyogawa riziki, kama alivyogawa riziki. Usisubiri mimi ndo nikwambie nenda kasome hili. Na wazee tafadhalini, sio kila mzee mwanangu nitakuwa daktari. Hawi, mtoto atakuwa vile Mungu alivyomjalia. We mchunguze mtoto wako. Wallahi ukamwona mtoto wako ni mchezaji mpira, mpeleke, pengine yanfaa huna akacheza mpira kuletea mamilioni kama ni ya kheri. Almuhim, Vijana jitafuteni, mko wapi? Jitafute uko wapi, utajijua. Kama wajiona ni mzungumzaji, soma uwe lecturer kama huyu bwana. Kama wajiona wewe ni mtu wapenda siasa na uongozi, fanya bidii mpaka uwe kama Muhammad Machele. Kama wewe, mimi jambo moja tunawaambia nyote, hamwezi kuwa wanasiasa na nyote hamwezi kuwa mashehe na nyote, kila mmoja jitafute alipo. Nafikiri message imefika. Mwisho kabisa nataka kutoa shukurani. Jambo hili lilikuwa liwe mwanzo, lakini nimeliweka mwisho kwa sababu ya umuhimu wake. Hawa ndugu zetu kamati ya Musa Education and Community Welfare, na mimi kizungu pia nakijua. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabariki. Wallahi kazi wanaoifanya ni kubwa, na namwambia Ustadhi Kia jambo moja, namuona pale harara, pengine kwa tajruba huenda kawa ni mkubwa, labda tajruba, na mimi nitakusaidia. Yoyote ambaye amejitolea au pengine Mungu amemjalia, maana mambo mengine uweza ukatamani ukasema natamani ningekuwa mtu wa kawaida pia ningepumzika. Shekhe, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, Mungu saa nyingine hukuchagua, huna budi. So ukiwa upo katika uongozi, vumilia matope, vumilia siona kazi unaofanya. Shekhe, wewe subiri lawama, subiri kupondwa, subiri, lakini biidhnillah hata tukaingia ndani ya makaburi tutakumbuka hiyo wakati. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والاخره، وصل اللهم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، ونسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعل أولادنا من الفائزين. اللهم اجعل أولادنا من الفائزين. اللهم سهل لهم علومهم، اللهم اجعل أمورهم سهلا، لا سهل إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورهم وأمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم علمهم وعلمنا، اللهم علمهم وعلمنا ما ينفعنا، اللهم علمهم وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما وارزقنا فهما، زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم اجعلنا خدما لهذا الدين، اللهم اجعلنا خدما لهذا الدين، اللهم اجعلنا خدما لهذا الدين. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم، اغفر لنا ذنوبنا وإخواننا ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا ووالد والدينا ومن سبقونا، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
Allah akujaze kila la kheri, akuwekee katika ruhusa Sheikh Yusuf Abdi na udhuru. Kwa hivyo tutamwambia Allah amjaze kila la kheri, na vile vile Sheikh Salim. Naona wakati umekwenda, kwa hivyo hatutapoteza muda kabla ya kupeana zawadi. Waheshimiwa wetu tusikie sauti zao hata kama dakika mbili. Mashallah, najua wamechoka, watoka kwenye function, lakini hakuna budi. Ishikilie tu hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutuwezesha kuwa sote hapa kwa mara ya nne kwa kikao kama hichi. Nafikiri wakati umeenda, bila kupoteza wakati nataka kuwashukuru sana sana kama walivyotangulia kuwataja. Nikiwataja mimi labda naweza sahau mtu nikaambiwa yule sije nikapingwa 2027, Mungu akituweka hai na uzima. Sasa haina haja nitaje, lakini nataka kuwapongeza sana wote waliojitolea wakafanikisha hili jambo. Mungu inshallah awape masikizano, manake kama walivyotangulia kusema hili jambo si rahisi, la kila kitu, lawama, maneno, utaonekana ufanyi sawa, lakini yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Sisi ama nyinyi mufanye yenu na sisi tutafanya yetu pale twaweza. Vile vile nafikiri Bwana Ustadh Kea ameongea akasema amesikitika sana kuhusu wanafunzi zile shida.
Sisi hatuwezi kupromise tukasema tutatoa sisi fare zao, hatuwezi kupromise tukasema tutafanya kila kitu, kwa sababu binadamu pia sasa kila mmoja ana yake, kusema ukweli. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia akikwama atujulishe sisi pia ndugu zake, hawa pia ndugu zetu, pale twaweza tutasaidia. Isifike mpaka wakati kama huu ndo ati sisi tuje kama kuna mchango tuchangie. Twajua mambo ni mengi, lakini ile kidogo itaweza kutuwezesha sisi na tutafanikishiwa. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nimesikia mzee wetu Bwana Abu Islam ameongea maneno mazuri, lakini nafikiri kunao wahusika watajibu jibu lake zaidi. Lakini mimi vile vile nikiwa pale County Assembly, kama kuna nafasi yangu nitasukuma inshallah mbele. Na vile vile mimi pia niko katika komiti ya education. Kwa hivyo waziri kwa hapa tutasaidiana naye na mbunge wetu kwa hapa kama alivyosema profesa. Mashallah, mbunge pia anasimama na elimu. Kwa hivyo Mungu atuwezeshe. Sisi kitu muhimu tuomba ni subra, tuwe kitu kimoja, tusikizane. Na sisi ndio viongozi wenu kwa upande wa siasa, kwa hivyo tushikane. Ikifika wakati wa siasa, Mungu akitujalia hai na uzima, tutapiga siasa. Lakini kwa sasa tushikane, tuwe kitu kimoja, tufanye kazi, tusaidie watoto wetu. Kwa hiyo machache na mengi nataka kumregeshea. Naona shanisimamia ustadhi. Asante.
Mashallah, Allah kujaza kila la kheri. Mheshimiwa Ahmed, mashallah, wakati wote ninapompigia simu ikiwa nimekwama, kwa hakika hajawahi kunidharau ama kudharau simu yangu. Kwa hivyo, na kuhusu swali alilozungumza Abu Islam, naomba asijibiwe leo hapa, kwa sababu tukijibu leo kwa sababu ya wakati haitowezekana. Kwa hivyo utalijibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nataka kutoa shukurani kwa kamati ya Musa Education and Community Welfare. Hili jambo mlilolifanya ni jambo la kheri na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri yenu inshallah. Si rahisi kwa sababu jamii ya sasa si kama jamii yetu jamii ya wazee wetu wa zamani. Sasa hii mbio ni nyingi, kila mmoja yuko kwa pirika pirika za maisha. Lakini nyinyi mlikaa chini mkaweka vichwa mkaamua kufanya hivi kwa sababu ya future yetu ya kuachia vijana wetu. So mimi naombea kila la kheri. Na Abu Islam upande wa TVET, hiyo ndio dream yangu ndani ya Mvita, kwa sababu kusema ukweli sina nafasi. Mimi sina dream ya kujenga secondary school, kwa sababu secondary school ndani ya Mvita ziko za kutosha. 17 schools tuko nazo za public schools, na hatuna mahali tutasema tutakuongeza skuli. Ukiangalia vile zile skuli tatu zilizojengwa na viongozi waliopita, Najib Balala sorry skuli 4 na Abdulswamad skuli 1, skuli 5. Ibidi wakate viwanja vya mpira nusu wa mashule ndio wapate kuweka secondary school. So mimi dream yangu ni TVET, kwa sababu ukiangalia analysis za wale wanafunzi waliomaliza last exams, 2200 students walifanya exams, 1500 hawakufaulu, ambao wamepata D+ kwenda E. So hatuwezi kuwakataa kwa jamii, ni watoto wetu, na kama alivyosema profesa tulivyokaa naye, kuna vijana wengi wanafeli, lakini wakipata information na kukaliwa chini huwa wanakwenda kuanza certificate, diploma, wengine hata wanapata degree baadaye. So nimeenda ministry, tumeenda mbio, wanataka 5 acre plot, sheria ya serikali kuweka 100 million ya serikali wa kujengea TVET. Tumefanya siku tukitoa basari wanafunzi 5800 Arjingala, tukafanya kabisa public participation, wazazi tukakubaliana tuchukue Mama Ngina ikienda zake Shanzu, imejengwa Shimo la Tewa, tuifanye TVET. Nimeenda kwa PS na ripoti yetu ya public participation, ametuomba ile Mama Ngina ni residential area, tuiwache iwe skuli, kwa TVET haitoweza. Nimezungumza na PS wa education, ameniambia upande na fikra kama yako kushikanisha skuli, kwa sababu ukiangalia skuli ya Ziwani Primary Chuda ndo kwenye shule nyingi majirani.
Upande wa Ziwani Primary ina only 100 student kuanzia standard 1 mpaka 8. So tunafikiria tuchukue PS atatupa watu wa TVET tuje tufanye survey analysis yao kabisa, ili tufanye public participation ya pili, tuchukue Arjingala tuipeleke Ziwani, kisha Arjingala tuifanye TVET kwa sababu ina space kubwa, na TVET haitaki mjengo wa kwenda juu kwa sababu ya machinery zake lazima iwe ground. Ndio maana inataka mtu Mombasa aliofaulu kwa sababu ana space ya uwanja ni Likoni na Changamwe. So TVET hamu yangu ni hiyo, kwa sababu after 2024 hatuna standard 8, hawa ndio wa mwisho, na inshallah wataifanya Mvita proud, si ndio? Kwa sababu ni 8 ya mwisho. Baada ya hapo watu wanaenda grade 9, waloko 7 sahihi, wanaenda grade 8, grade 9. So 2025 takuwa tuna form 1s. So skuli, secondary school zitakuwa na 3 years. So zitakuwa majengo yetu yatutosha, na kila mbunge kule kwake yongeza kujenga secondary school, na sisi watoto wengi wanaokuja wanatoka nje 60 40%. So leo tuko hapa kwa sababu ya hawa kuwaombea. Mimi natakia kila la kheri. Hii ndio future yenu, na mkiangalia viongozi, maimamu, mashekh, wazazi wote wasimama kwa sababu yenu. Sawa, fanyeni bidii na muoneshe nguvu zenu, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Na inshallah naomba kamati, unaona percentage baina boys and girls. So imam, mashekh, tuwahimizishe watoto wa kiume kila mahali, hata ukienda university zetu, skuli zetu, ha?
Alizungumza Ijumaa huyo kuhusu mambo ya Ijumaa.
Ha? Boys muhimu. Sawa, shukran wa jazakallahu khair. Alafu mimi najua hii mwaka mshamaliza, si ndio?
Naam. Shamaliza.
Kuanzia next year, kwa hii muda wangu lo wa siasa, inshallah kila mwaka nitapanga 100,000 iingie kwa mfuko wenu ambayo itawasaidia inshallah.
Naam. Takbir.
Sawa, kila mwaka nita pledge 100,000 kutoka kwa mfuko wangu.
Takbir.
Shukran.
Mashallah, shukran. Mashallah, Allah kuwekee katika mizani yako ya mema. Waona hata ukupata nafasi ya kuzungumza ndio kwamba usimjibu Abu Islam kwa sababu ya time, na hapa waziri pia hajazungumza. Mashallah. Mheshimiwa Mwachele, mi pia kwangu yeye ni mzazi wangu kwa maana ya watoto wake wote wako kwangu na wengine washamaliza wako secondary, lakini kwangu yeye shule yangu yeye ni mzazi pia. Allah kujaze kila la kheri. Sasa tupate waziri kisha tampatia chairman atoe shukurani tu, kisha tuende kwenye zawadi, maana yake magharibi adhiniwa na robo.
Tuna time.
Hatuna time.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara nyingi sisi tukiwa kwenye ukumbi wa siasa tukipewa hii mikrofoni huwa tunataka kuzungumza sana. Mimi ni ujumbe tu kutoka kwa gavana mwenyewe, amelisisitiza sana hili kwamba nifike mahala kama hapa Mombasa County. Mpaka hapa tulipokomea, gavana kumaliza mwaka wake mmoja na sisi kama waziri kumaliza miezi 6 katika ofisi zetu, imeonyesha wazi kwamba kuna kazi inafanywa na hasa kwa kupitia mambo ya education. Tumshukuru gavana, revision book tumetoa hivi majuzi, mentorship program tumeanzisha kwa kupitia uongozi wake gavana mwenyewe Bwana Ustadh Care. Hizi tuition center gavana ametoa instruction tayari sisi kutafuta mahali kila mtaa tuwe na tuition center. Walimu watakaoshiriki katika kuwafundisha hao watoto watakuwa wakilipwa na Mombasa County, wale wa ziada. Hivi tayari niko katika mchakato Kisauni, Barsheba, hapa kwetu Mvita pamoja na Likoni sub county zote zilizoko Mombasa, namna gani sisi tutapata hizi tuition center. Bila la ziada na la kuongezea, ni ujumbe nimepewa naye mwenyewe governor kwamba ako na full support ya tuition center kama hii.
Ya ziada kwa sababu ya wakati, mimi nitaiomba komiti ya tuition center kama hii inipitie ofisini kwa uwezo wake Allah siku ya Jumatano, at least tuwe na maongelezi namna gani tutaienda kuiendeleza tuition center kama hii. Sawa sawa Bwana Kea, bila kumsahau Mheshimiwa Machela na Mheshimiwa Nyundo pale. Huyu bwana tumeonana naye mahali nyingi sana. Twaliongea swala la TVET na VTC na tutafuta huo ukombozi kwa kila namna. Ikiwa hiyo merging ya school haitofanyika, basi itafutwe njia hata kama nkuvunjwa mahali kujengwa hii VTC.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atutie taufiki wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khair, Bwana Waziri. Nafikiri bila kupoteza wakati, kwanza tutapeana zawadi kisha tutampatia chairman wetu atoe shukurani. Nafikiri wale wanafunzi ambao tuliwaambia kwamba wapatia zawadi, tuwaomba waje hapa mbele kwa sababu ya wakati, wote waje hapa mbele, na namuomba Mheshimiwa Machele pia aje hapa mbele kwa ajili ya kutoa zawadi, na vile vile Mheshimiwa Ahmed pia asimame naye karibu. Tuanze kutoa hizi zawadi zetu. Wanafunzi wetu wote ambao kwa tumenanino naomba waje hapa tafadhali. Tuanza na 351, Juma Fahim. Juma Fahim. Aya, shike hizi. Juma Fahim, Masjid Musa Tuition, Sheikh Alika, uko tayari? Haya basi simama hapo kabisa, ama haziko kabisa. Masjid Musa Tuition kwa sababu 351 inampatia shilingi 3,000 na Sheikh Alikaha ataongeza 2, kwa hivyo atakuwa ni 5,000 hizo. Talal Faiz ambaye anapiga 353. Talal wapi? Talal nimesema mmoja hapa. Talal hayuko. Haya, tunakwenda kwa Afifa Abbas 356. Afifa wapi? Abbas, Afifa wapi? Wale wanafunzi ambao wapokea zawadi nimesema waje hapa, hakuna tena wakati. Haya, Talali huyo 353 anapata 3,000. 3,000. Masjid Musa na Sheikh Ali anampatia 2,000 na kwa 5,000. Mashaallah. Haraka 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 haraka. Hakuna time. Watu hakuna 3,000 kutoka na nino. Mheshimiwa Machele mpatie 3,000 huyo. Sheikh Ali 2,000. Sawa. Haya, Afifa wapi Afifa? Afifa Abbas, mtoto wa ndugu yetu hapa Abbas Wazir, naye anapata 3,000 na ndugu yetu Ali atapatia 2,000 na kwa 5. Munir Ali vile vile yeye alipatia 368 atapata 3,000 na Sheikh Ali naye atampatia shilingi 2,000. Tuna Imad Yunus 369, Imad ampatia 3,000, Sheikh Ali naye atamuongezea 2, zitakuwa ni 5 hizo. Tuko na Haza Hemed 380. 380 Masjid Musa anampatia 4,000 na Sheikh Ali anampatia 4,000, zinakuwa 8,000. Haza iwapi? Haza iwapi? Mheshimiwa Waziri, tunakuomba usimame pale umsaidie Mheshimiwa Ahmed pale kidogo, pumzishe wewe uwe pale. Haza naam, mamake. Oh, sawa, mpeni. Simama kwa pale kwa Mheshimiwa Ahmed pale hapo kwa nani. Kisha tuna Sara Munir na kule chukua. Sara Munir ambaye ni 384 anapata 4,000 na Mheshimiwa ama ndugu yetu Alikaha anampatia 4,000 na kuwa 8,000 huyo. Tuna Hashim Hussein 388. Hashim Hussein 388 anapata 4,000 na ndugu yetu Sheikh Ali anamuongezea 4,000 na kwa 8. Jabir Muhammad, chukua kule kule. Jabir Muhammad amepata 389 huyu yuko Sheikh Khalifa anapata 4,000 hapa, na vile vile ndugu Sheikh Ali anampatia 4,000 inakuwa 8,000. Sasa tunakwenda kwa wanafunzi waliopiga 400 and above. Tuna Hassan Hemed 401. Hassan Hemed 401. Yuko wapi Hassan Hemed 401? Haya. Masjid Musa inampatia 6,000 na Sheikh Ali Kaha anampatia 5,000. Kwa hivyo zote inakuwa 11,000. Huyu yuko Moi Kabarak. Naomba tuko msikitini. Naam. Talali hajapata. Talali ushapata? Umpata? Ashapata. Haya. Ngoja kidogo kidogo. Hassan Ahmed akae hapa kwanza.
Haya, twende kwenye Rania Shaugi. Rania Shaugi 402. Masjid Musa nampa 6,000 na Sheikh Ali Kaha nampatia 6,000, inakuwa 12,000 huyo. 6,000. Naam. Na kule pia inakuwa 12,000. Subirini nyinyi hapa. Haya. Yuko sawa sawa, haina swali. Haya, tuna Salim Suleiman 406. Masjid Musa, ngoja we Rania simama. Masjid Musa anampatia 7,000, ndugu yetu Ali Kaha anampatia 7,000 na 14,000. Wa kwanza ambaye alikuwa na 420 marks hivi sasa yuko Mangu. Twaomba jamani, msikitini tusifanye msikitini heshima yake fuatwe. Naye ni Muhammad Osman 420. Masjid Musa anampatia 8,000 na Sheikh Ali Kaha anampatia 8,000 vile vile. Haya, mama pale. Msiondoke nyinyi wa 400, tafadhali simameni hapa. Huyu hapa 8,000, 8,000. Vile vile tuna wanafunzi katika attendance on a discipline. Aisha Shaban, Aisha Shaban yuko wapi? Aisha Shaban, Aisha Shaban, Masjid Musa inampatia 2,000 hapo kwa Sheikh Ali, kama ataweza kutoa labda na 1,000 muongezee. Haya, 400 above, simameni. Naam. Nini? 8,000 shampa. Huyu mpatie 2,000 huyu. 2,000. Kama Sheikh Ali utamuongeza moja, haya la sala. Rukia Kibwana, Rukia Kibwana pia huyu attendance yake mashallah. Naye vile vile 2,000 vile vile. Tuna Muhiddin Muhammad. Muhiddin naona ndugu yake yuko hapa Darshad. Darshad ndio mchukulie Muhiddin 2,000 na vile vile tuna Muhammad Athman. Muhammad Athman sijui kama ameweza kufika. Sijui kama ameweza kufika, vile vile patia 2,000. Sawa. Tuna mama nkuja. Haya, tuna mzazi ambaye ndio kwa mwenye bidii sana. Kabla hatujakwenda kwenye trophies.
Umeisha watu wako bado.
Wa pesa imeisha.
Kwa nini?
Ngoja, ngoja. Katika mzazi, wazazi wengi walikuwa na bidii, lakini mmoja mashallah bidii yake ilikuwa iko juu. Kila siku takriban alikuwa akitupigia simu. Naye ni mzazi wa huyu Muhiddin ambaye mwaka jana ndugu yake Muhiddin ndio pia amepata discipline ambaye ni Darshad, na safari hii pia mtoto wake ambaye sasa ni huyu Muhiddin. Kwa hivyo mama huyu bila shaka ni mama ambaye ana bidii zaidi, kwa hivyo tunampatia na yeye zawadi, na kama ndugu yetu Ali Kaha aweza kumwongezea pia mama hapa, hatusemi ngapi, hatusemi ngapi. Hiyo nani. Haya, twendeni kwenye hapa profesa zimbakia hizi. Sawa. Profesa, nakuomba uje hapa mbele. Chairman, naona uje hapa Babu Ali, naona tuje hapa mbele. Mheshimiwa Ali Nur, njoo hapa mbele hapa. Naam.
Introduce pale chairman ya Education Committee ya mbunge.
Haya, pia vile vile tumesahau kutoa introduction ya Swale Farsan ambaye ni chairman wa education ya MP Machele ya kwetu Mvita, naye ndio tuko naye hapa pia, atashirikiana na hawa wengine katika kupeana hizi trophies. Aliyepata 401 Hassan Hemed, Hassan Hemed, Hassan Hemed. Angalia kombe cha Hassan Hemed hapa. Hassan Hemed trophy yake ndio hii, mzazi wake yuko hapa. Ehe. Ngoja tutapiga group photo kisha tupate Rania Shaugi, Rania Shaugi. Ha? Rania Shaugi, chukua chukua, ha? Mzazi waja. Haya, haya, Rania Shaugi mzazi waja. Salim 406 trophy hizo, Salim 406. Ha. Na vile vile Muhammad Osman 420, chake ni kikubwa zaidi huyo. Chake ni kikubwa zaidi. Chake ni kikubwa zaidi. Haya. Takbir. Haya ni kuwatia moyo hawa ambao sasa wako yetu. Tunaona mato hawakodoka kweli kweli hapa. Fanyeni bidii. Nafikiri ekeni vikombe vyenu hapa. Haya. Ushapiga? Songeni mbele hapo, mna nini wote mshike na. Haya, mzazi ashamaliza. Ndani ya baki hapo. Haya. Songeni karibu angalau muonekane hapa, mpige na simameni karibu. Babu Ali, tutafanya hivi, tutashika vikombe hivi, shika vikombe hivi. Shika vikombe hivi.
Ngoja pokea kombe kwanza.
Hajapokea. Haya. Yake yake mwenyewe. Sawa. Sawa. Haya. Nafikiri haya, shukran sana. Sheikh Ali, tumemaliza kazi yako wewe. Haya, wale wanafunzi wote wa mwaka jana ambao wako hapa, mbali na wale walipokea zawadi, naomba waje huku, watu wa kiume na wa kike waje hapa.
Tumalizie sasa hivi, naoneshe tena kazi hapa.
Bismillah. Haya.
Masjidi Musa siku, Masjidi Musa tuko juu. Masjidi Musa tuko juu. Wewe yako tayari safari, mashaallah. Masjidi Musa tuko juu. Wako wapi? Wa mwaka jana, wa kike na wa kiume. Wa kiume wasimame huku. Nyote nyote simameni huku. Wewe Mama Kiaza. Siasa mpata zawadi. Isipokuwa wale ambao wamepata zawadi peke yake. Wale Yaza sio chukua. Basi wale ambao wamepata zawadi, wale ambao hawajapata ndio tuwataka hapa. Wale wengine ondokeni hao. Sawa? Wale waliopata zawadi sawa.
Wenye vikombe kusha kazi yao.
Wenye vikombe kisha kazi yao.
Aende zao.
Sawa. Tunataka wale wengine wao wape wanafunzi wa mwaka jana. Hakuna.
Wenye vikombe.
Ya Berusi ushapata yako? Ah, sawa. Wale ambao hawajapata zawadi wa mwanafunzi jana. Haya, Mheshimiwa Machele shika hii. We, mwaka jana yu wapi mwanafunzi? We, njooni hapa. 200, 300, 300. Naam. Dakika 5 kwa adhana. Wako kidogo? Kama kidogo tuongeza 500 500, mpe. Mpatie. Wewe uko class 7 wewe, uko 8 sasa. Aleti bado wewe sio ya nino bwana, shika hizi mbili lakini. Sawa, zare yako. Wale ambao uko 8 sasa. Haya, nenda nenda nenda. Naam. 500 500, 500 5. Haya. Naam.
Iende chini hiyo.
Oh. Msipoe, msiadhini mpaka tumalize waambie.
Ngoja basi tutoe.
Wako wapi mwaka jana wale ambao walikuwa wako hapa tuition? Haraka haraka. Mheshimiwa.
Hii au iendelee.
Haya, 500 500. 500 500. Haya, twende twende. Wale ambao hawakuja, wazazi msinipigie simu sema za fulani mwekee. Tulisisitiza jamanini. Haya, haya. Haraka haraka. Wewe ushapata?
Hizi pia kadi zangu.
Wewe njoni nyinyi ambao mjapata. Njoo. Mheshimiwa kuondoka na mshaumia. Haya, haya, haya. Wameisha. Wameisha. Haya. Haraka haraka. Kisha nafikiri tutakuwa tumemaliza hao. Kwa hivyo wengine na sasa tutapatia Chairman Shabi sisi katika zawadi, tuomba mweza kukaa tumaliza tu inshallah. Jazakumullahu khair.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumemaliza salama. Na waomba kitu kimoja. Tuko msikitini jamani. Twashukuru wazazi wote mliohudhuria na viongozi wote wa siasa walioko hapa, viongozi wetu hawa. Bwana Waziri, tukushukuru sana kwa kuwa hapa, na inshallah Mungu akipenda siku ya Jumatano tutakuwa wageni wako ili tuweze kubadilishana mawazo sisi na nyinyi. Vile vile tunatoa shukurani kwa wale wote waliotoa michango yao, wakiwemo ndugu yangu Mheshimiwa Machele, Ahmed Nyundo na ndugu yetu Abbas ambaye anasoma na ndugu yangu Sadkea na timu yote ya Lidina. Na vile vile tunatoa shukurani kubwa kwa spika wa kaunti ya Mombasa ndugu yetu Harub Khatri, kwa uwezo wake aliniita ofisini kwake na akanipatia amana ambayo ni shilingi 52,000 ili iweze watoto wetu kupawa hizi senti mnazoziona. Kwa hivyo wote waliotoa pesa twashukuru Mwenyezi Mungu, na naamini mwaka ujao pengine wa kwanza aweza pata hata kama shilingi 50,000 fukoni, kwa sababu wamekuja safari hii wameona wenyewe na wameingia na imani na nyinyi.
Kwa hivyo tuwashukuru sana. Mungu awajalie watoto wetu waweze kufaulu, wawe viongozi wa kesho. Vijana, toeni hofu kwenye moyo wenu, aminini na inshallah Mungu atawasahilishia. Salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.